Ni kelele za nini? Mmepigana vita gani? Hizi ni
Crossover Night 2023 ni mwaka wa kufichwa na Bwana. Unapoyasikia haya, tambua ya kwamba majira yako yamewadia. Kuna usiku mmoja tu, usiku wa kipekee, usiku wa kubadilisha maisha yako. Kesha, kesha, kesha. Usikose katika mkesha wa kufunga mwaka na kufungua 2023. Raundi hii tunaingia kwa kishindo cha ujasiri wa kumiliki baraka zetu, na hapo ndipo matatizo yote ya mwaka huu yatabadilishwa kwa ushuhuda mkuu.
Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake.
Itasimamiwa na kuongozwa na mpako wa mafuta wa Mungu, shujaa wa Injili aliyejaa upako na nguvu za Mungu ndani yake, baba wa wengi, Prophet Tito Lemo. Na atakaposimama kwa zamu yake, hapo ndipo wagonjwa watapona, minyololo ya laana itavunjwa, milango ya baraka kemkem itafunguliwa kwa nguvu za Mungu. Tunavuka mwaka kwa kishindo na ujasiri ndani yetu.
Ni kivumbi.
Kumbuka, zingatia maelekezo ya kinabii, kwa kuwa mwaka ni namba 23. Usikose kuja na 23 prayer point. Prophet Tito Lemo amejipanga sawasawa kuombea mahitaji yako. Ajenda kuu atakazosimama nazo: kufungua milango ya kimataifa kwako wewe unaitamani kusafiri mataifa ya nje.
Wakati ni huu.
Beba bendera ya taifa au mataifa unayotamani kwenda 2023. Ataombea biashara, kurejeshewa nyota, pamoja na maombi ya ulinzi. 2023 ni mwaka wa kufichwa na Bwana. Kumbuka, ni katika mkesha wa kufunga mwaka na kufungua mwaka tarehe 31 mwezi wa 12. Haitakamilika bila waimbaji kupamba usiku ndani ya nchi na nje ya nchi Tanzania, kwa manufaa ya walio mbali nasi. Tambua hili, mkesha hutapeperushwa moja kwa moja live kutoka Kangundo Town ndani ya Miracle Tent. Barabara zote zitaelekea Fireland Worship Center. Kumbuka, njoo na familia yako tuvuke na Nabii Tito Lemo. Lakini pia kwa ushauri na maelekezo zaidi unaweza piga nambari za simu 0711 475 571. Kwa namba hiyo jiunganishe na sadaka yako na Mungu akubariki.
Usipange kukosa. Kosa, kosa, kosa.
Hizi ni kelele za nini? Mmepigana vita gani? Hizi